Mungu amrehemu, tulikuwa tunamwalika mara nyingi kuja kwenye vikao vyetu. Baada ya kuhudhuria kama miaka 4 hivi, siku moja akaomba aongee kwenye mkutano mkuu. Akasema anafurahi kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua ameona mabadiliko makubwa kwenye mikutano inayohusu mpira wa miguu. Anasema wao ilikuwa hawalali, vikundi vilikuwa vinakaakaa. Na bahati nzuri kipindi hicho mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu mdogo sana, nilivishuhudia hivyo. Lakini pia kwa taarifa, kakangu Said Sudi pia alikuwa mojawapo ya hao wajumbe. Lakini pia na makamu wangu Nyamlani na mzee wangu mzee Chama, mwenyekiti wa mkoa wa Kagera. Mabadiliko yaliyoko ni makubwa sana. Kambi alikuwepo, sawa, nashukuru. Na mzee Madadi alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Sema kweli ilikuwa ni matatizo makubwa. Sisi ambao hatuna unafiki tulikuwa tunapata tabu sana. Tulikuwa tunazungumza wazi na tukaonekana wakorofi. Na alikuwepo pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Majaliwa. Ukiwauliza huko tulikotoka ilikuwa ni maisha magumu. Hiki kikao kikaisha saa 2 usiku. Lakini baada ya marekebisho tukawa tunahudhuria, na bahati nzuri wajumbe wangu wa kamati ya utendaji tulipofanya mkutano mkuu wa Kafu Arusha, niliomba wawe wageni waalikwa wawe hapa. Na leo kwa maksudi nilitaka mbaki hapa, unisamehe Mheshimiwa mgeni rasmi kukuweka, najua una majukumu mengi, lakini binadamu tumeumbwa kila siku ni shule. Leo nadhani nimekuwa na shule nyingine hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kikao chetu hiki tunakifanya kikatiba na ajenda zetu, ndio maana hamna ajenda ya mengineyo pale. Mengineyo inakuwa kwenye kamati ndogo ndogo. Ungekuwa na mengineyo hapa, unaweza ukasema mengineyo tunaomba rais atoke tumjadili, huko nje ushakuondoa. Kwa hiyo hiyo hali ilikuwa inaleta matatizo kuendesha mpira, labda ndio maana ilikuwa hatufanikiwi, lakini tunafanikiwa. Na hivyo unavyoona mpaka wilayani huko mikoani ndio tunavyoenda. Na nimnukuu Mheshimiwa Waziri wangu Makonda juzi aliongea, sijui kama msajili alikuwepo, kama alikuwepo atakumbuka, alisema anataka mashirikisho mengine na vyama vingine vya michezo vije vijifunze kutoka TFF. Lakini pia nashukuru mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye wakati huo akiwa mkuu wangu wa wilaya, mimi nikiwa mkurugenzi, yeye alikuwa ni rais wa riadha Tanzania. Aliniomba katiba yetu, aliniomba katiba ya TFF ili aweze kufanya mabadiliko yaendane kama na ya kwetu kwenye riadha, na alitaka baada ya kufanya uchaguzi ule wa uchaguzi uliokuwa unafuata afanye marekebisho ya katiba. Lakini bahati mbaya, samahani kuzungumza hivyo, msajili unisamehe, uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na BMT ya Mkapa kabla hajatekeleza hicho alichokuwa anataka. Na niwaambie, kama mimi uchaguzi ungekuwa unasimamiwa na BMT, labda mimi nisingekuwa hapa. Kwa hiyo katiba yetu ilitengenezwa, lakini pia kitu kilichozuia masuala ya michezo yasipelekwe mahakamani, FIFA kutengeneza kwenye katiba zake, ni Tanzania. Tanzania hapa kuna wakati mpira haukuchezwa mwaka mzima, watu walikuwa wako mahakamani. FIFA wamekuja hapa wakajadili, Ndolanga alifukuzwa kwenye mkutano mkuu Morogoro, yeye na katibu wake Rage, na msajili alisimama akasema amewasimamisha. Ndolanga naye akaamua kuweka mguu, mpira ukawa hauchezwi. FIFA ikaja ikamrudisha Ndolanga, mabadiliko ya katiba yakaja, vipengele vingi vikaondoka, Ndio hii katiba mpya ambayo tunayo tumefanyia marekebisho, kwa sababu hii katiba ninavyozungumza leo haikuja hapa kwa matakwa yetu, ni mabadiliko ya dunia yanavyoenda, na tutaendelea kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunakuwa bora zaidi na teknolojia. Kama leo tumebadilisha tufanye kwa video conference, Zoom, ni kutokana na nani hii yanavyoenda. Lakini pia nizungumze, sisi kamati zetu zote za kisheria zamani ilikuwa zinapitishwa na kamati ya utendaji. Katiba ikabadilishwa, lazima ziidhinishwe na mkutano mkuu, lakini kamati ya utendaji ndio inapendekeza. Na kamati zetu zote za kisheria zinazopitishwa na mkutano mkuu zinasema makamu na mwenyekiti lazima wawe wanasheria, lakini haijasema lazima wawe mawakili. Mimi ni mhasibu, lakini najua tofauti ya mwanasheria na wakili, na ndio maana kuna law school, au sio mheshimiwa? Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda kwa taratibu. Asiyetaka kufuata aondoke, ama sivyo siku nyingi tutamuondoa, sio nyingi, wala sitanii, kwa sababu tunataka kufanya kazi. Katiba inazungumza, ukiwa uko kwenye nafasi unataka ukagombea nafasi nyingine, yatakiwa uachie ile nafasi ulionayo. Na ndio maana mimi ndugu yangu Lugano alipewa matakwa haya, alipewa achague, aidha abaki mjumbe wa kamati ya utendaji au akagombee bodi ya ligi awe makamu wa pili wa rais. Akatoka akafanya press, akasema amejiuzuru nafasi zake zote. Na leo hapa tumetaja Lindi, yeye bado ni mwenyekiti wa mkoa wa Lindi, lakini ni mwenyekiti wa Namungo. Lindi hapa hawakunyosha mkono. Lindi yupo nani hapa? Mwenyekiti yupo? Hamna mwenyekiti, yeye ni mwenyekiti. Pia tunataka tuangalie katiba tuirekebishe, kwa sababu kuna vitu tukivichekea vitaleta matatizo. Na alitoka akafanya press kwamba yeye kajiuzuru ili agombee nafasi, na kwenda uchaguzi kapambana, kashindwa kwa kura moja. Lakini uchaguzi huo huo ndugu yangu Said Sudi aligombea akakosa sifa. Na huu pia uliokuwepo ni kaka yangu, na niwaambie wazi, Saidi amelea kwenye mpira toka mdogo, na ujivunie umelea mtu ambaye anasimama kwenye misimamo, na nitakuheshimu mpaka mimi Mwenyezi Mungu ananichukua. Alikosa sifa uliopita na sifa zile zile zilisimama. Ule uliopita hakukata rufaa, huu hakukata rufaa. Mwenyekiti alikuwa hataki kumpa azungumze, nikamwambia mwache azungumze, angalau tuonekane kwamba mimi uongozi wangu unakuwa demokrasia na haki. Saidi ni kaka yangu, nje atakuwa kaka yangu, hapa katibu mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, unisamehe, nimeamua niseme haya kwa sababu kuweka vitu sawa na nyinyi wenzetu na wageni mmeingia, muweze kuona katika utaratibu ambao upo. Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru sana, niwashukuru watu wa Kahama, niwashukuru wajumbe wangu wa mkutano mkuu. Kuna yale mambo mengine yote katibu kaniambia aliyaweka sawa, badala ya benki ameagiza ikiwezekana hata kwa simu tuweze kufanya, kwa sababu kuna audit trail. Kwa hiyo kwa wale ambao wanastahili taratibu ziende, lakini pia niwaambie sisi tuko tayari kufanya kazi mliotutuma, na kuna majukumu makubwa yaliyoko mbele yetu kusaidia, kama nilivyozungumza, maono ya viongozi wetu kutengeneza ajira, kuleta furaha, kuleta umoja, mshikamano, ndio jambo ambalo tunatakiwa tulifanye, lakini kuhakikisha kwamba tunafanya kwa uadilifu mkubwa, tunafanya kwa kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu. Na niwaahidi wajumbe wangu, nitaendelea kufuata taratibu na tutafanya yale ambayo tumetakiwa tuyafanye, na mengine tutaendelea kuambizana. Nisichukue muda mrefu, niwashukuru sana, niwatakie huko mnakokwenda mfike salama. Wale wanaokwenda kwenye mchezo, basi kila laheri kwa wote, na yule ambaye anastahili na Mwenyezi Mungu ameona kwamba safari Hii anahitaji kupata ushindi au mwingine aendelee kupata ushindi. Haya, nawatakia kila la heri, mkapambane huko, lakini mimi niwahakikishie tu, nimeongea na mwenyekiti wa bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi, wananiambia hakutakuwa na matatizo yoyote, lakini mbele ya mkutano mkuu nizungumze na waamuzi, watasikia na wengine watasikia. Kama kuna mwamuzi yote atahusika kutaka kuharibu mchezo, sio tu kwamba ataondoka kwenye mpira huu maisha, tutamfungulia mashtaka kumshtaki, tumfunge, wala hatutakuwa na masihara na hilo. Nalizungumza wazi kwa sababu sehemu kubwa wanatuletea matatizo wao, lakini wao ndio waliokabidhiwa dhamana, lakini kuna taratibu ambazo sisi mikono yetu imefungwa na sehemu nyingine hatuwezi kufika. Asanteni sana mgeni rasmi, mwenyekiti wangu wa baraza la wadhamini na timu yako, viongozi wetu wa Kahama na Shinyanga, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, na yale yote tuliozungumza tuweze kuyafanya yatimie, ili siku moja hata viongozi wakubwa wa mpira wa dunia na Afrika waje Kahama waone ambayo tumeyafanya. Asanteni sana. Nimekuwa sijafunga. Kwa hiyo nitangaze rasmi kwamba nimeufunga mkutano mkuu wa 20 hapa Kahama. Asanteni sana.